Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tuna kazi ya kufanya selo, na ndio maana mnaona wametupeleka mahakamani, wanaleta vizuizi tusiwekewe dhamana kesi zinazouzwa dhamana kwa sababu ambazo hazina msingi. Wanasema eti usalama wangu, wakati mimi hapa mjini nina shida gani? Nina ugomvi na nani hapa? Sina usalama mjini hapa, natembea sina bodyguard, nakutana watu wote. Leo wanasema usalama wangu. Kama ni usalama, kwa nini wasimpeleke Magufuli kule nani Keko ili awe na usalama zaidi, kama kule ndio kuna usalama? Kama magereza ni usalama, simpeleke Magufuli basi awe Keko. Si wanasema ndio kuna usalama? Raia mwema, mbunge, nawakilisha wananchi, alafu naambiwa eti usalama, eh? Alafu nakula kwa mama mtihani, naambiwa mimi sina usalama. Sina usalama wapi? Mimi sina usalama vipi? Waache kuwa mawakala wa CCM, and we are serious on this. We are serious. Waache kabisa kuwa mawakala. Ikibidi kwenda magereza, niko tayari kwenda magereza. Lema amekaa miezi 4, kama ikimlazimu kwenda magereza niko tayari, kwa sababu tunachokipigania hapa hatupiganii, tunapigania haki. Tunataka watu wapiganie, tunataka watu wapate haki zao. Mnaambiwa hapa watu wanakaa, sheria inamtaka polisi akimwarrest mtuhumiwa akae naye masaa 24. Baada ya hapo ampeleke mahakamani au ampe polisi bail. Lakini they don't do that. Alizungumza Tundu Lissu alipokamatwa Central Dar es Salaam kwamba kuna watu wanapigwa, watu wanakuwa tortured. Tulizungumza uchaguzi uliopita, watu wamevunjwa miguu. Nimepeleka malalamiko kwa DCI, anasema tuandike barua za malalamiko na tunaziandika sasa hivi kwa kufuata wanasheria wetu. Ofisi ya RCO Iringa inataka kutuchafulia mji wetu. Iringa ni mahali ambapo pamekuwa salama. RCO na Mjengi wamekuwa mawakala wa Chama cha Mapinduzi. Hatutakubali. Na nasema hivi, hatutanyamaza kimya kwa vitisho vya aina yoyote. Ananiambia mimi na macho eti na dumu la tindikali. Nikamwambia liko wapi dumu? Hawajaja nyumbani kwangu kukagua kama tuna madumu ya petroli. Mimi similiki hata silaha. Lakini kibaya zaidi ambacho kinaniumiza ni pale ambapo ananiambia, wewe Msigwa, kwa nini umewalisha viapo madiwani wengine wasihame? Anasema mimi nimewalisha viapo madiwani waliobaki wasihame. Nikamwambia kwa hiyo ulitaka kuwahamishe, umeona wamekula viapo. Lakini la pili, kwani watu wakila viapo ni kosa la jinai? Hata kama ningekuwa wamekula viapo ni kosa la jinai? Haya maswali mkamuulize, niliongea naye kule wala hatuteki. Sasa tutaendelea kufanya kazi yetu ya siasa bila vitisho vya jeshi la polisi, na niwaombe wakazi wa manispaa ya Iringa, sisi viongozi tuko imara. Hii mbinu na mikakati ya Chama cha Mapinduzi ya kujaribu kutupaka matope tuonekane hatufai, tuko imara, hatuyumbishwi kwa sauti yoyote wala vitisho vya aina yoyote. Hawa watu watapita. Walikuwepo wakina Nyombi hapa, wako wapi? Walikuwepo wakina Kamuhanda hapo kwenye kitanda anachokalia, wako wapi? Na nilimwambia wakati ule tulikuwa tunakaa hapa tunajadiliana, tunajadili mambo ya siasa, lakini leo wamekuwa wakipewa maagizo na ofisi ya mkuu wa mkoa kutaka kutukandamiza, oda zinatolewa huko, hatutakubali. Na safari tutakwenda kufanya uchaguzi wa kata 4 hizo. Ujinga na uonevu uliofanyika kule Kitwiru hatutaruhusu tena. Hiyo nitoe tahadhari kabisa. Hatutaruhusu tena, tutataka haki ifanyike, hatutaruhusu tena. Natoa taarifa, hatutaruhusu tena. Upuzi na uonevu uliofanyika Kitwiru hatutaruhusu tena, kwa sababu tunajua wananchi wa manispaa ya Iringa wanatuunga mkono. Jeshi la polisi lisitumike vibaya kutukandamiza. Haya makesi yako kwenye muhimili mwingine, tunaamini muhimili utatenda haki na tunauheshimu ule muhimili. Tunaomba waache mara moja. Niwaombe wakazi wa Iringa, manispaa ya Iringa, hasa wanachama wa Chadema, tuendelee kuwa watulivu. Viongozi tuko imara, chama tunakipanga vizuri, tuwe wajanja, tuwe na akili. Wanajaribu kutubambizikia kesi ambazo hatujakosa. Haiwezekani mtu unaenda kuhojiwa na polisi, anaambiwa wewe mwanachama gani? Chadema. Tunamtafuta. Kwa nini wewe Chadema? Yaani ukitaja wewe ni Chadema ni kosa katika nchi ya mfumo wa vyama vingi. Wameteseka, wamekaa siku 8 against the law. Lakini amezungumza haki za binadamu ambayo sheria ilipitishwa katika ibara aliyosoma. Mimi mbunge niliyechaguliwa na wananchi, mimi ni mwakilishi wenu. Nimeshushwa kwenye mkutano ambao unatimiza majukumu yangu, ule ulikuwa Mlandege wa mwanzoni. Nimeshushwa, nafika hapo RCO ananishika mkanda. Na nimetoa malalamiko kwa DSA. Ananinyanyua hii inaita Tanganyika jeki. Sina makosa. Ananidhalilisha, ananishushia hadhi yangu. Mimi si, I'm not a criminal. Mimi ni mwakilishi wa wananchi. Lakini nimwambie RPC, kama unadhani kwa kufanya hivi unaibomoa Chadema, unaijenga Chadema bila kujijua.
Mnaijenga Chadema bila kujijua, kwa sababu hadhi ya mbunge inaeleweka. Mimi ni mwakilishi, kwa hiyo wanachokifanya hawanitukani mimi. Tulimwambia Mtenga kabla hajaondoka hapa, alipokuwa ananiita mimi Kinyambe, alikuwa ananiita mimi, alikuwa haniiti mimi Kinyambe. Alikuwa anawaita wapiga kura, nyie mlionichagua kwamba nyie ndio vinyambe. Kwa hiyo hiki wanachokifanya kunidhalilisha na kudhalilisha wanachama, kumdhalilisha meya kana kwamba sisi ni wahalifu. Wananchi wametuamini. Meya akapewa ofisi kubwa hii kuongoza manispaa ya Iringa, na mmeona maendeleo makubwa tuliyofanya hapa. Lakini meya anaitwa saa mbili, saa ngapi kwa kutumia vibaya madaraka yao. Mimi mbunge nina hadhi yangu, nina diplomat passport, nawakilisha nchi. Tukienda nchi zingine na mikoa mingine nina heshima kubwa. Wanakuja watu kabisa hapa kwa sababu ya vyeo vyao wanataka kunidhalilisha kwa hadhi nilionayo. Kwa nini? Kwa hiyo hawanidhalilishi mimi, hawamdhalilishi meya, wanawatukana wananchi ambao walitupa dhamana. Wananchi wa manispaa ya Iringa kwa kutupa dhamana, sio kwamba walifanya makosa na sio kwamba walibahatisha. Na nataka niwahakikishie RPC, uchaguzi unaokuja, kama unadhani umekuja kunisambaratisha mimi hapa, forget it. Nisimame mimi, asimame mwingine yoyote wa Chadema, tunakwenda kushinda kwa kishindo, na wala hii halmashauri wasitegemee kwamba wanakwenda kuisambaratisha. Halmashauri iko vizuri na meya atakwenda kuzungumza hapa. Tuko imara. Nirudie tena kuwaomba wananchi wa manispaa ya Iringa waendelee kutuunga mkono, wasiumbishwe. Tuko imara kuliko jana, tuna nguvu kuliko jana, hatujalegea. Vivulana vulana hivi ndio vimeondoka, na mpaka ninapozungumza sasa hivi simu zetu wamezishikilia, na mimi sina wasiwasi kwa sababu kwenye simu hatuna mambo mabaya, hatuna mambo mabaya. Wakazipekua hizo simu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.